Kwa hiyo tumeondokea kwenye aya zinazozungumzia habari za kwamba watu wako katika hali ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wayakuluna, wanasema makafiri hapa duniani, wanasema watu waliokufuru, watu wasio na dini, wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, miadi hii iko lini sasa? Hicho kiyama kiko lini kama nyinyi ni wa kweli? Kiyama, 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 kiyama. Yani mnaogopa jambo halipo, haliwezekani, munajipa woga kwamba msifanye mambo yoyote ya maendeleo hapa. Kwa hiyo watu wanaichukia dini kwa sababu ya ule utaratibu wake wa kuharamisha hili, hili haramu, hili haramu, wakati wao wanayapenda yale mambo ambayo yameharamishwa. Wanaichukia dini ili wawe huru kuliendea kila wanalotamani. Wanaona duniani ni mahala pa kustarehe, kwa hiyo wao wastarehe tu. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, mwanadamu anakataa ukweli wa siku ya Kiyama, anaacha kufanya maandalizi ya siku hiyo kwa sababu anataka afanye kila fujo iliyopo mbele yake, sharti tu kuwa yeye kapenda. Kwa hiyo akijipa shughuli ya kukumbuka ugumu wa siku ya Kiyama, itakuwa yeye hatoishi kwa raha, mambo mengi yatampita, atayakosa. Bal yuridu linsanu, anataka mwanadamu liyafjura amamahu, afanye maovu machafu yaliyoko mbele yake anayoyapenda. Kwa hiyo asijipe yeye simanzi jambo la kumpa woga, anataka awe huru kufanya kila analotamani. Ndo maana akishakuwa na msimamo huo, yasalu, anauliza ayana yaumul qiyama, kiyama kiyama kiko lini hicho kiyama, mbona hakijaja? Anasubiri umpe ushahidi, kiyama kitakuja lini, mwaka gani, nani uliyemsikia kenda akarudi, tunatishana tu bure bwana. Kwa hiyo yeye hapo akishajitoa woga, anakuwa ni mwenye maamuzi ya kufanya kila analolipenda. Wayakuluna, wanasema watu waliokufuru wasiotaka kukaa katika masharti aliyoyataka Muumbaji, mata hadha alwa'du, hii miadi ya kuwa kuna siku ya kusimama sisi mbele ya huyo muumbaji wetu, miadi hii itatimizwa lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli haya mnayoyasema, lini kiyama kitakuja? Sasa Mtume kapewa dalili za kututhibitishia uwezekano wa kutokea hilo swala na hoja za kuweka uzito.